Kila siku tunazika mama, Tunasikitika, yani zinaondoka nguvu kazi, vijana wanagongwa hapa.
Mnaniona mkali?
Sisi kama watu wazima, nani atakayetusaidia katika hizi familia? Na sisi tunazaa kama wazazi, ili hawa vijana waje watusaidie. Kijana amekuwa mkubwa, anakuja anapigwa kwenye zebra, mtu kisa ana gari. Hawafati madereva wote, hawafati masharti ya zebra. Ndio maana tumeuliza leo trafiki, maana ya zebra ni nini? Basi mwe mnasimama nyinyi, wakiona haya magwanda yenu meupe ndio watajua kumbe hii ni zebra. Hawapunguzi mwendo.
Eneo hili la Bugweto limeshamwaga damu nyingi za watu, mpaka mimi mwenyewe mtoto wangu wa kwanza nishazika. Tunaomba mtuwekee bamsi hapa. Mkuu wa mkoa, tunakuomba Bugweto, tumepaza sauti zetu, tusikize sisi wanyonge, tumeshachoka kuzika.
Mamlaka zinazohusika, hii ni tatizo, walete kinachoombwa na wananchi kuanzia bamzi.
Imekuwa ni changamoto kubwa, sisi tunapoteza maisha hapa. Yaani tukisema kwa mwaka ikitokea ajali tano tunashukuru kama ni chache, huwa zinatokea ni nyingi mno. Sababu ni kwamba hamna bamzi hapa, watu wanatoka kule, bamzi iko jambo kule mbali, watu wanatoka kule wameshakimbia na magari yao, hapa wanakuja wanapita, na hapa ni njia ya watu wengi.
Watu wanakufa kama kuku, wanakufa kama kuku hapa Bugweto. Watu tumeshachoka, ndio maana unavyoona watu wengi wamejazana hapa, hawataki hata kutoka, wanataka aje kiongozi wa mkoa au mkuu wa wilaya tupate mwafaka wa hili ya kwamba kuna nini ataongea baada ya hii ajali ya leo.
Yaani kwa ujumla hii hali hapa imetuchanganya. Tunapeleka malalamiko yetu, tunapeleka kero zetu, hazishughulikiwi. Ina maana hapa ni kila baada ya wiki tukio lazima litokee hapa. Na kwa leo tu hili ni tukio la tatu. La kwanza limetokea Matanda, la pili limetokea Ibugwamabu pale mbele, hili limekuja kutokea hapa, limechinja watu wawili pale pale.
Kwanza nichukue nafasi kuwapa pole wana Bugweto. Ajali hii ilivyotokea haraka sana nilifika mahali hapa. Lakini nipende kusema kwamba hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria. Aliyefanya ajali hii ni mtuhumiwa tu kama mtuhumiwa mwingine. Jeshi la polisi tutaisimamia nikiongoza mwenye kamanda wa polisi mkoa. Tutahakikisha kuwa tunamfikisha mahakamani. Ni wasii wananchi, tupishe vyombo vingine vya usafiri viweze kupita ili kazi ziendelee, tufanye upimaji na mtuamini kwamba hili naenda kulisimamia mimi mwenyewe, sheria itachukua mkondo wake. Hospitalini nimeshafika, yaliyotokea nimeshaelekeza pale hospitalini, madaktari wanaendelea na shughuli zao.
Na ninasema kwamba eneo hili ni moja ya maeneo ambayo nimepata taarifa ya kwamba amekuwa akilalamikiwa kwamba kuna matuta, sijui hakuna matuta, na ajali zimekuwa zimetokea mara kwa mara. Kweli kabisa. Naomba nizungumze yafuatayo. Moja, maombi ya kuweka matuta hapa tumeyapokea na mamlaka inayohusika TANROADS nitawaelekeza wafike leo leo hapa na wafanye tathmini kama panahitajika matuta au taa ziwekwe, na watoe hiyo bajeti, ipatikane bajeti ya emergency ifanyiwe kazi.